Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joyce Damas Sadia. Ninamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo ambao Mungu ametupa ili tuweze kujifunza neno lake. Nami ningependa tuombe kabla sijaanza kufundisha. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru, ninakutukuza kwa ajili ya wakati mzuri ambao Mungu umepata kibali mbele zako. Tazama, naleta watu wako mbele zako Baba, naomba ukawahudumie, Roho wako Mtakatifu akawafundishe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Amen. Ndugu mtazamaji, tunakwenda kujifunza somo la leo ambalo linasema mbinu mbili zitakazokutoa kwenye magumu, kwamba kuna maisha ambayo tunaishi sisi wanadamu, na pia katika maisha kuna nyakati ambazo tunapitia. Ndani ya hizi nyakati kuna mazingira ambayo unaweza kukutana nayo ambayo ni magumu sana kwenye maisha yako, ama kuna changamoto ambazo unaweza kukutana nazo ambazo ni ngumu sana kwenye maisha yako, ambao hata ukimweleza mtu wa karibu hawezi kukuelewa, ama ukimweleza hata mzazi ama ndugu wa karibu hawezi kuelewa. Lakini napenda nikuambie katika nyakati hizi ambazo unakuwa unapita kwenye magumu, ni Mungu peke yake anayekuelewa, ni Mungu peke yake anayejua kwamba kwa nini ameruhusu ya magumu ya kupate, ni Mungu peke yake anayejua kwamba ni lini ambako atakutoa kwenye ya magumu. Kwa katika nyakati hizi, mtu wa Mungu, ambazo tunakuwa tunapita, jambo ambalo ni muhimu sana ni wewe kukaa karibu na Mungu, ni wewe kuwa na utulivu na Mungu, ili kwamba uweze kujua namna gani ambavyo Mungu atanivusha kwenye haya magumu. Na hizi changamoto hazipo kwa kila mtu. Sio kwamba hizi changamoto zinategemea kwamba mtu yeye ameokoka ama hajaokoka. Hapana, hizi changamoto zipo kwa kila mtu. Unaweza kuwa umeokoka lakini bado kukutana na mambo magumu ambayo mtu mwingine akiyasikia anajiuliza mara mbili. Huyu naye si ameokoka, mbona anapita kwenye magumu kiasi hichi? Huyu si anasema na Mungu, huyu si anaomba sana, huyu mbona ni mtu ambaye ni wa kanisani mara kwa mara, mbona anapita kwenye magumu? Kwa mtu mwingine anaweza kujiuliza maswali kama hayo kwamba azifu mtu ambaye aenda kanisani hawezi kukutana na mambo magumu, kwamba mambo magumu yanampata mtu yoyote yule. Haijalishi anakwenda kanisani, haijalishi aende kanisani, haijalishi unaomba sana, haijalishi unafunga sana, haijalishi kwamba ni mtu ambaye una bidii sana, lakini ikifika wakati wa kupita kwako kwenye magumu unapita. Na Mungu pia huwa na makusudi ya kupitisha hapo. Huenda saa nyingine Mungu anatengeneza ushuhuda kwako katika jambo gumu ambalo unapitia. Mungu anatengeneza ushuhuda kwa ajili ya familia yako ili kwamba waje kuona kwamba yuko Mungu amemvusha na fulani aliyepita katika mambo magumu, lakini Mungu amekuvusha. Kwa Mungu huenda anatengeneza ushuhuda kwa habari ya ukoo wako ili ule ukoo wako uweze kujua kwamba kuna mtu alipita kwenye magumu, lakini yuko Mungu ambaye alimuondoa. Kwa hiyo nami pia napenda kutia moyo mtu wa Mungu kwamba unapopita katika majira magumu usikate tamaa, bado kuna tumaini. Na tunaenda kujifunza mbinu ya kwanza ambayo itakusaidia kutoka kwenye nyakati ngumu. Mbinu ya kwanza ni kuweka tumaini lako kwa Mungu, kwamba unapoweka tumaini lako kwa Mungu ndiko ambako utakapoona msaada wa karibu wa Mungu juu ya maisha yako, kwa sababu utakuwa bado una tumaini kwamba haijalishi napita kwenye magumu, lakini najua kwamba liko tumaini kwamba nitavuka katika hili jambo gumu ambalo nalipitia. Yaani unakuwa na uhakika, maana tumaini ni zaidi ya kuwa na imani. Tukisoma kile kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa 7 inasema kwamba kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Ya kwamba yako matumaini katika mti, hata kama ukikatwa huo mti, lakini najua kwamba utachipuka tena. Kwa na Mungu pia atakupa neema ya kuchipuka tena, atakupa neema ya kuinuka tena, hata kama ulianguka kiasi gani, yani kila kitu kikaribika, mambo yote yakaribika, lakini bado Mungu atakupa neema ya kuchipuka tena. Mungu atakupa neema ya kuinuka tena pale ambako watu walijua kwamba huyu jamaa amekwisha, hawezi kuinuka tena, hawezi kufanikiwa tena, miaka imefika 50, hawezi kujenga tena, lakini Mungu atakupa neema ya kuinuka na kujenga tena hata kama miaka imeenda. Mungu atakupa neema ya kumiliki tena hata kama miaka yako imeenda. Wanasema kwamba hawezi kumiliki tena huyu mtu, yani maisha yake yameshaharibika. Lakini wewe unapoweka ile tumaini lako kwa Mungu, ukasema sitaangalia wanadamu, sitaangalia mazingira, bali namtazama Mungu, kwa sababu Mungu anajua hatima ya maisha yako. Mungu atakuinua tena mtu wa Mungu. Mungu atakuvusha tena mtu wa Mungu. Na tunaangalia mbinu ya pili ambayo itakusaidia kutoa wewe kwenye mambo magumu. Mbinu ya pili nasema kwamba tafuta msaada kwa Mungu, kwamba tafuta msaada kwa Mungu, usitafute msaada kwa wanadamu yoyote.
Maana neno la Mungu atuambia kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu. Kwa unapoweka msaada kwa mwanadamu, utafika mahali yule mwanadamu atakugeuka, yule mwanadamu atakucheka, yule mwanadamu atafika mahali atachoka na wewe. Kwa hiyo unataka msaada kutoka kwa Mungu. Tukiangalia kitabu cha Samueli, ile Samueli sura ya kwanza mstari wa 30, utaona namna ambavyo Daudi alikuwa na watu wake wametoka kwenye vita. Wakafika kwenye miji yao, wakakuta ile miji yao imechomwa moto, wamechukuliwa watu wao, wake na watoto wao wote wamechukuliwa mateka, vitu vyao vimechukuliwa mateka. Daudi akafika mahali na pamoja na watu wake wakalia mbele za Mungu. Neno la Mungu nasema kwamba wakalia sana hata nguvu zikawaishia za kulia. Lakini alipofika mahali Daudi akaanza kutafakari, na wale watu wake pia wakaanza kuwaza ndani ya mioyo yao kwamba huyu Daudi tuliye naye ndio chanzo cha matatizo kwenye maisha yetu. Wakaanza kuwaza kwamba mponde Daudi mawe. Daudi akafika moyo wake ukafadhaika, akakumbuka kwamba watu ambao wanasema sasa hivi waniponde mawe ni watu ambao walikuja kwangu, walikuwa ni watu ambao wana madeni, walikuwa ni watu ambao wana shida, walikuwa ni watu ambao wana mateso, hawana chochote kile, wakaniomba niwe mfalme wao, nikakubali kuwa mfalme wao, nikawasaidia watu, nikawafundisha watu mpaka wakawa watu wakuu. Lakini leo hii tumepata changamoto, leo hii tumepita kwenye magumu, wanasema waniponde mawe. Mtu wa Mungu, napenda nikuambie jambo moja, kwamba unapopita kwenye mazingira magumu, unapopita kwenye mambo magumu, sio kila mwanadamu atakuonea huruma, sio kila mtu wa karibu atakuonea huruma. Kuna mwingine atazidi kuwaza mabaya zaidi juu yako, kuna mwingine atakucheka zaidi, atasema yeye yuko wapi sasa, alikuwa anajidai, mbona maisha yake yameharibika? Kwa hiyo tujifunze kama Daudi alipopita kwenye magumu akuangalia wale watu ambao alikuwa nao. Daudi, Biblia inasema kwamba Daudi akajitia nguvu kwa Bwana Mungu wake. Inamaanisha kwamba Daudi akaingia katika mahali pa maombi, akafika mahali akaanza kukumbuka fadhili za Bwana, akaanza kukumbuka upendo wa Bwana juu ya maisha yake, akaanza kukumbuka yale ambayo Mungu alimtendea huko nyuma, Mungu jinsi ambavyo alimpigania, Mungu jinsi ambavyo alimvusha. Daudi akakumbuka uzuri wa Bwana. Ikafika mahali Daudi akamuuliza Mungu kwamba je, niwafuate? Mungu akaambia kwamba wafuate. Na tunaona Daudi akawafuata watu ambao walichukuliwa mateka, akaenda akarejesha vitu vyote ambavyo vilichukuliwa mateka, akarejesha watoto, akarejesha wake zao, akarejesha mifugo yao, akarejesha vyote, vikarudi mahali ambako panastahili. Nami napenda nikwambie mtu wa Mungu kwamba iko neema ya Mungu juu yako ambayo Mungu ataachilia kwako kurejesha kila kilichopotea kwenye maisha yako, kurejesha kazi yako tena, kurejesha nafasi yako ambayo ulipoteza. Mungu atarejesha tena upya, kurejesha uchumi wako, kurejesha ndoa yako, kurejesha amani yako, kurejesha heshima yako, na Mungu akupe kwa jina la Yesu. Na Mungu akupe neema kuinuka tena, Mungu akupe neema kustawi tena mahali ambako umefika umechoka, mahali ambako umefika umekata tamaa, Mungu akupe neema tena kuinuka. Mungu akurejeshee miaka iliyoliwa na nzige, Mungu akurejeshee heshima yako tena, Mungu akurejeshee kibali chako tena kwa jina la Yesu. Nami napenda mtu wa Mungu, kabla sijamaliza, ningependa tuombe na wewe ili Mungu akupe neema ya kuvuka pale ambako unapita. Mungu akupe neema kuinuka mahali ambako umeanguka chini kabisa. Nami tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye mtakatifu, asante kwa ajili ya watu wako wa Bwana. Ninawaleta mikononi mwako Jehova. Ninaomba neema yako Bwana kwa ajili ya kila mmoja. Baba, achilia neema yako juu ya watu wako mahali popote anapopita mtoto wako. Baba, achilia neema itakaomvusha. Baba, mpe neema itakaomuinua tena. Rejesha miaka yake iliyoliwa na nzige. Baba, achilia kibali chako juu yake Bwana. Rejesha uchumi wake Bwana, rejesha afya yake Bwana, rejesha huduma yake Bwana, rejesha Mungu watoto wake hata ambao adui amewaharibu Bwana, kwa jina lako Yesu na kwa damu Yesu. Chochote ambacho adui amekiharibu Baba, naomba neema urejesho. Baba, naomba neema urejesho katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, amen. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Mungu akutunze na damu ya Yesu ikufunike. Usiache kushare ndugu na jamaa na marafiki, pia usiache kucomment. Ubarikiwe sana. Amen.